Jumamosi tarehe 13 Mei 2023 asubuhi, Baba Mtakatifu Francisco alikutana na washiriki wa mkutano mkuu wa shirikisho la vyama vya wanawake wa Katoliki duniani ambao baada ya kukutana na Papa ulikuwa uendelee huko Asisi kwa siku hizi. Hawa ni wanawake 1500 kutoka duniani kote ambao wamewakilisha umoja huo wa wanawake katika makanisa yote Katoliki ulimwenguni. Shirikisho hili linawaunganisha wanawake wa Katoliki zaidi ya milioni 8 kwa kadiri ya taarifa iliyotolewa na Bi Maria Ria Severino, rais wa shirikisho la vyama vya wanawake wa Katoliki duniani, wakati wa kutoa utangulizi kwa Baba Mtakatifu Francisco. Kwa hiyo katika hotuba ya Baba Mtakatifu Francisco amewakaribisha waliokuwepo na wale wote waliokuwa wanafuatilia moja kwa moja kwa njia ya mtandao na ambao ni sehemu ya umoja huo kutoka sehemu mbalimbali duniani na familia zao, kwa kujikita katika roho ya kikanisa ili warudi na shauku kutoka katika sehemu walikotokea. Papa amewapa salamu na kuwashukuru kwa hotuba yao iliyotangulia ikielezea kazi zao na mipango ambayo wanapeleka mbele. Papa amebainisha kuwa kwa uwepo wao wanataka kujiandalia mkutano wao mkuu ambao unafanyika huko Asisi. Wanaweza kuufanya wote kwa kusindikizwa kwa sala ili waache waongozwe na Roho na iwe fursa ya kupyaisha njia yao ya kimisionari kwa kufuata misingi ya asili ya waanzilishi wa umoja huo. Wakati huo huo kwa kutazama wakati ujao kwa matumaini na mtazamo wa macho na ufunguzi wa mioyo katika ulimwengu kwa ajili ya kusikiliza kilio cha wanawake wengi ulimwenguni ambao wanateseka na ukosefu wa usawa, ubaguzi na umaskini. Uchunguzi wa wanawake ulimwenguni ambao walianzisha unawapatia maelekezo kwa ajili ya kubainisha mahitaji na kuweza kuwa Wasamaria, wasindikizaji wa safari ambao wanadumisha matumaini na utulivu katika mioyo kwa kulisaidia na kufanya namna ambayo wengine wanasaidia kutuliza mahitaji ya mwili na kiroho ya binadamu. Kila siku kuna dharura ya hitaji la kupata amani duniani, amani ambayo inaanzia kwa ndani ya moyo, yaani moyo wa mgonjwa uliochanika na migawanyiko, chuki na hasira. Zaidi ya amani, kuna hatari ya utambulisho wa kibinadamu wa mwanamke, kwa sababu anatumiwa kama mada ya mabishano ya kisiasa na kiitikadi za kiutamaduni ambazo hupuuza uzuri ambao aliumbwa nao. Kwa hiyo ni lazima kuthamanisha kwa kiasi kikubwa cha uwezo wake wa uhusiano na kujitoa, kwamba wanaume wanaweza kuelewa vema utajiri wa pamoja walionao wanawake, ili kurudisha yale mafundisho ya ubinadamu ambao una tabia ya utamaduni wa kibinadamu na ule wa mwanamke na nafasi yake katika familia na katika jamii, mahali ambapo hauzimwi ndani ya moyo unaodunda. Na ikiwa tunataka kujua ubinadamu ni nini bila wanawake, mwanaume ni nini bila wanawake, tunayo kwenye ukurasa wa kwanza Biblia kwamba kuna upweke. Mwanaume bila mwanamke yuko peke yake, ubinadamu bila mwanamke uko peke yake, utamaduni bila wanawake uko peke yake. Ambapo mahali ambapo hakuna mwanamke kuna upweke na ambao huzalisha huzuni na kila aina ya madhara kwa mwanadamu. Pasipo mwanamke kuna upweke, Papa Francisco amesisitiza. Aidha amekumbusha juu ya siku ya maadhimisho ya matukio ya Bikira Maria kwa watoto wachungaji wa Fatima. Papa amesema, na hata leo hii nina huzuni sana kwa sababu katika nchi ambapo Bikira Maria alionekana, sheria ya kuua imetangazwa, hatua zaidi katika orodha ndefu ya nchi zilizo na euthanasia. Kwa hiyo leo tumfikirie Bikira, tumwangalie Maria kama kielelezo cha mwanamke bora ambaye anaishi zawadi na kazi kwa ukamilifu, zawadi ya umama na kazi ya kutunza watoto wake katika kanisa. Papa akiwatazama hao wanawake amewaeleza kama wanawake wanamiliki karama hiyo na kazi hiyo kwa kila eneo walipo, wakijua kwamba bila wao maeneo haya yako peke yao. Kwa maana hiyo kuna hitaji la mwanamke. Baba Mtakatifu Francisco akitazama tena sura ya mama yetu amesema, Maria anafundisha kuzalisha uhai na kulinda daima, kuhusiana na wengine, kuanzia na upole na huruma, na kuchanganya lugha tatu, ile ya akili, ya moyo na mikono, ambayo inapaswa kuratibiwa. Kama kichwa kinafikiri, basi moyo unahisi na mikono inafanya hivyo. Kile ambacho moyo unahisi na kinaendana na kile ambacho mtu anafikiria kichwani na mikono hufanya. Kile kinachofanywa na mikono kinapatana na kile ambacho anahisi na kile kinachofikiriwa. Papa amekumbusha, kama alivyosema katika matukio mengine, anaamini kwamba wanawake wana uwezo huu wa kufikiria kile wanachohisi, kuhisi kile wanachofikiria na kufanya kile wanachohisi na kukifikiria. Kwa hiyo amewahimiza wanawake hao kuendelea kutoa usikivu huu katika huduma ya wengine.
Kwa kurudi tena swala la Fatima, Papa amesema katikati ya ukimya na upweke wa mashambani, mwanamke mzuri aliyejaa mwanga alikutana na watoto maskini na wa kawaida. Kama katika mambo mengi makuu ambayo Mungu hufanya, umaskini na unyenyekevu huonyeshwa katika tukio hilo. Katika wale wachungaji wadogo, sisi pia tunawakilishwa, yaani wanadamu wote wadhaifu na wadogo, na tunaweza hata kusema kwa kushangaa na kuogopa kabla ya matukio yanayotokea katika maisha na ambayo wakati mwingine tunashindwa kuelewa, kwa sababu matukio hayo yanatuzidi na kuweka sisi katika mgogoro. Katika muktadha huo uliomulikwa na udhaifu, Papa amesema ni lazima tujiulize ni nini kilimfanya Maria kuwa na nguvu? Ni nini kiliwapa nguvu wachungaji wadogo kufanya walichoombwa? Je, ni siri gani iliyowageuza wale watu wadhaifu na wadogo kuwa mashahidi wa kweli wa furaha ya Injili? Katika kujibu, Papa amesema siri ya ufuasi wote na utayari wa utume uko katika kukuza umoja huu, umoja kutoka ndani na ndani ya mgeni mtamu wa Roho ambaye hutusindikiza kila wakati, kumpenda Mungu na kubaki katika umoja naye kama matawi kwenye mzabibu. Kwa hiyo ni kuishi kama Maria, utimilifu wa kuwa wanawake na ufahamu wa kujisikia waliochaguliwa na wahusika wakuu katika kanisa, katika kazi ya kuokoa ya Mungu. Hiyo tu haitoshi, muungano huo wa ndani na Yesu lazima ujionyeshe kutoka ndani kwa kubaki na umoja na kanisa, familia binafsi au katika shirika binafsi ambayo inasaidia kukomaa katika imani. Kwa hiyo Baba Mtakatifu amekazia kusema hiyo ndiyo maana ya kutoa thamani kwa mipango yote iliyoanzishwa na ambayo wao wanapeleka mbele. Lazima kusali kwa ajili ya kazi na kutenda kwa kile ambacho kimeonekana katika sala ili kuingia katika maelewano na utume wa kanisa zima. Sinodi pia ni muhimu, ambayo inafanya kuwa mstari wa mbele na kuwajibika katika kuwa mwema kwa kanisa na kujua kufungamanisha utofauti, kufanya kazi kwa maelewano ya kikanisa. Baba Mtakatifu amewashukuru tena kwa kila watendalo na kuwatia moyo wa kuendelea mbele kwa shauku katika mipango yao na shughuli kwa ajili ya kusaidia uinjilishaji kwa kufuata sauti ya ndani ya Roho Mtakatifu, nyororo kwa miguso ya ndani, na kwamba Yesu awabariki na Bikira Maria wa Fatima awalinde wao na familia zao. Papa anasali kwa ajili ya matunda ya mkutano wao. Amehitimisha kwa kuomba wasisahau kumsindikiza katika sala zao. Hata hivyo, wakiendelea na mkutano huo, wanawake hawa waliweza kuangalia filamu iliyoandaliwa kwa ajili ya tukio hilo. Filamu hiyo inahusiana na historia za kweli kuhusu wanawake na mateso yao.